Shalom shalom, ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu amjambo mahali pote mulipo. Ni pamoja na Sophie Lemera ambaye anaongea hapa. Tuna moyo wa shukurani sana kuona tena mapambazuko ya leo. Tulikuya tena kutembelea mama Pasta ambaye ni mwalimu wetu tuko naye kwa hizi siku. Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha tena, tumeamuka, tuko wazima, tunasema jina lake lihimidiwe. Ndio maana tunalamusha kila mtu ambaye hayajiabone, muendelee kuambia wengine wajiabone kwa hii channel yetu ya Sophie Lemera ili tupate kufuata mafundisho kila mara. Tunatakaribisha mama Pasta ambaye atatupatia neno kwa siku ya leo ili Mungu amsaidie. Karibu sana mama Pasta.
Anahubiri kwa sauti ya imani, maneno ya uzima, nyimbo za tumaini. Karibu nyumbani, mahali pa baraka, karibu kwenye channel Sophie Lemera.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa siku ya leo, tunasema asante na karibu Mama Lemera, Sophie Lemera kwa siku ya leo, ili tupate kutoa tena yale Mungu ametupatia kwa ajili ya makuple. Na mbele ya hapo tutaanza kuomba Mungu. Baba unaishi mahali panapoinuka, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ulinzi na upendo wako. Tunakushukuru Baba, maana umekesha juu yetu usiku wa leo na tunaiona kwa saizi tukiwa wazima. Tunasema upewe sifa Bwana. Tunakuja mbele zako ili upate kututumia kadiri ya mapenzi yako kwa ajili ya watu wako. Tunakuja kufundisha makuple. Unajua ndani ya nyumba ndipo kunapopatikana amani, na inashuka kwenye watoto, inashuka hata kwenye nchi nzima. Na magomvi yanapokuwa kwenye nyumba inaharibu watoto, inaharibu hata nchi nzima. Acha Baba mafundisho haya tunapoenda kuitoa na wanaenda isikia, pate kutusaidia kwenye maisha yetu ya unyumba. Tunashukuru kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Hai sana. Tuko na teme yetu ambayo tuko tunatembelea ni kujuana na kufahamiana. Ile ndio teme yenye tuko nayo mema, ile teme mko mu vitu mingi sana. Me ile ndio kichwa ambayo tuko nayo ndio tutatembeleaka mwa hii masiku yetu tuko nayo. Na ile teme maparti ziko za mingi sana, definition za mingi sana. Ndio maana mama pasa atakuwa tupatia tu kidogo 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 kidogo, ili tafika wakati tutapataka conclusion ya mzuri kupitia mafundisho.
Amen.
Njo tunataanza tena, mama pasta atupatie mwelekeo ya mafundisho yetu ya makuple, atupatie mwelekeo ya mahubiri yetu kuhusu kujuana na kufahamiana, ili tupate kujua sisi tutatembea muma foyer zetu. Barikiwe.
Kwa maana tunafika tena wakati nzuri ya kuongea ama kwa mafunzo kwa ajili ya couple. Siku ilipita tulikuwa na teme yetu inasema kufahamiana na kujuana ndani ya unyumba. Sherti mulifahamianaka, wakati ya kufahamiana mukakamata hatua ya kufika wakati ya kujuana. Tuliyasema na tukasema hawezi tembea na mtu kama haumjui. Juu kama haumjue mtu hawezi tembea naye, lakini ukimjua huyu mtu utatembea naye, utamvumilia, utamchukulia. Amena.
Amen.
Tunashukuru Mungu maana kila umoja yuko ndani ya nyumba wake, kila umoja mwenye natusikiliza, ninajua amekwisha kumjua mume wake. Anajua mume wangu anapendaka nini, mume wangu anachukiaka nini, wakati gani mume wangu anasirikaka, anasirikaka je, na ninaweza kutembea naye namna gani. Na leo tunaenda kusema juu ukishajua mtu hata ndani ya makulio yake jinsi anakulaka, utajua mume wangu anapendaka hiki na inawezekana pesa zinaweza kuwa haziko nyumbani, lakini utajua mume wangu hata kama hakuna pesa anaweza kula kitu fulani, lakini anapendaka kitu fulani wakati uwezo iko. Amena. Na utajua jinsi ya kutembea na yeye, Na wakati unaenda kumservire, mservire ile chakula kwanza kumasani yenye iko propre, masani iko presentable yenye mko nayo, na unaikala pale pembeni ya mume wako kwa kumpa apeti.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wa mama, chakula imeivya, mtoto panga meza fulani, tia maji ya kunywa. Mama kwenye huko hatujui unafanya nini, ijapokuwa priorite yako ni kwa ule mume wako. Haleluya. Na utajua mume wangu anapendaka vala nini. Unajua manguo ya mume wako kisha anapendaka kuvala depuis lundi mpaka vendredi ama mpaka dimanche. Unajua kisa utamtayarishia manguo. Ile ni upendo ndio inatumaka unafanya vile, pamoja na kumjua mume wako. Haleluya. Wamama tujikaze, tujue waume zetu tunaoishi. Wababa tujikaze, tujue wake zetu tunaoishi nao. Amena. Hii mafundisho yetu iko ndani vitu mingi. Kumjua mtu inafaa ujue kwanza jinsi amelelewa. Inawezekana mulikamatana tu, haujue mume wako alitoka wapi, haujue mume wako aliishi namna gani. Ijapokuwa wewe uliishi upande wako, mwingine aliishi upande wake, na sehemu nakutana, sherti mkutanishe tabia. Mena inafaa mnakutanisha tabia. Anaweza kuwa na tabia nguvu, ama wewe unaweza kuwa na tabia nguvu, wewe mama, lakini wakati mnajuana mtachukuliana na mtajua jinsi ya kutembea. Nilipenda pia niambie wamama, kuna kitu ingine nafaa kuua bunyumba, na tunajua kama kile kitu ndio kimetutosha kwetu ni ndani ya kitanda. Amena. Wamama tusikilize vizuri na tutie visikio. Wamama tusikilize mzuri na tufungue masikio vizuri ili tujue nini litutosheka kwa manyumba zetu. Bamama kwetu kwa nyumba tulikuwa tunakula. Bababa kwabo kwa nyumba walikuwa banakula, banavala, wanaishi na ndugu yabo, badada yabo, bakaka yabo na shie même chose. Lakini ilifika wakati tuliamua ya kusema tunatoka, tunaenda kuwa mwili moja. Haleluya. Senye unatoka unaenda kuwa mwili moja na mume wako, mama, sherti umjue, sherti umuelewe. Utaanza siku ya kwanza uko na mjifunza, ah, bwanangu anapendaka hivi, bwana naye bibi yangu anapendaka hivi. Dada, mama, wewe mwenyewe uko unanisikiliza, wewe mtafanya bunyumba kesho, jua nini imekutosha kwenu. Haleluya. Na mbele ya kufanya ile tendo nzuri yenye imebarikiwa na wachungaji na wazazi na leta, muko free, hakuna zambi ndani. Haleluya. Acha niwaambie ba mama, ile kitendo hata saa moja wewe nakamata muda wa kuomba, wa kuiombea. Sasa vile unaombeaka chakula, wanakutilia wali na sombe kumeza, ugali na samaki, unaanza kwanza kuomba, unasema Mungu takasa hii chakula na uibariki, ipate kuleta nguvu na afya ndani ya mwili yangu. Amena. Na mikono ama unakamata kanya na kula. Na ile kitendo ukiombea hauyafanya makosa. Omba Mungu akupe na apeti. Omba Mungu akupe na furaha. Haleluya.
Amen.
Kingine kinatafuta kubambia ba mama, tujikaze, tusikue tuna ndani ya kitendo kia ndoa, tusikue tunakuwa ba hypocrite. Haleluya. Unajionesha kama mambo iko sawa, ijapokuwa mambo haiko sawa. Utakuwa unajivunja peke yako, unavunja na mke wako ama unavunja na mume wako. Zaidi hapa nitasema juu ya wamama. Haleluya. Juu papa yeye hawezi kudanganya kama anasikia bien. Yeye akisikia bien vitaonekana tangu mwanzo na mwisho. Papa hawezi kukudanganya, lakini mama unaweza kufanya sambla na unadanganya papa kama mambo iko sawa. Jua kama uko unajiharibia weye peke, unajiharibishia. Anza kumwambia mume wako, papa, tulikuwa tunafanya hivi.
Ni yako, usisikie haya mama. Kama unasikia haya pale, kama pale hautosheki, utaenda tosheka nje, utakuwa unafanya dhambi. Amena. Ijapokuwa hapo umepewa ruhusa. Kumbe ambia papa, ngoja kwanza papa, hapa nasikia sitosheke, twende polepole, twende polepole. Muongeye, musiwe mabubu. Na kama inawezekana bwanako apendeke kuongea kwa ile wakati, mwache. Kesho umwambie. Mwambie, lakini jana nilikuwa hivi na hivi na hivi, sikusikia bien. Twende hivi na hivi. Tuwe wazi ndani ya bunyumba yetu. Japo nakuwaka ndani ya bunyumba, unaona mama unaanza enda nje. Baba sana kuwaka na weye haiwake kama huyu bibi alitosheka ama huyu bibi hakutosheka. Amena. Sherti utosheke na mume wako mwenye Mungu alikupa, mwenye ulikubali utaishi naye mpaka Yesu anarudia.
Ndio.
Huku kwetu Rwanda wanasemaka utaishi naye karamata. Haleluya. Na kuko ingine vipindi inaweza tuma hautosheki kama uko na shida na mume wako. Amena. Unaweza kuwa na shida na mume wako na sasa nafika wakati ya ile tendo, unajifunga tu, haupendi hapa, muzungumze kwanza, mutatue ile shida, muombane msamaha. Mume wako akutie mubin na wewe utie mume wako mubin yake. Ile kitendo ni kitendo cha furaha, kitendo kenye Mungu alibarikia. Enendeni ulimwengu mkaijaze dunia. Sherti kile kitu mnakipatia samani, na mnapokuwa ndani yake mnakiona kiasema msiko nakiona kia bure. Vingine vinaweza ingia ndani ya nyumba, vinaweza kuwa haviko, vinaweza kuwa vilikuya sawa, peu importe, lakini kile kitu njo kia maana. Mupate mukose, kile njo kia maana. Na mnapokuwa mnakutanana kwa kile kitendo, mnamaliza kwa amani, kila mmoja atafurahi na kila mmoja atasikia ndani ya kichwa anatua mzigo alikuwa nayo. Hata mwili itanenepa, maana ina furaha. Kwenye hakuna furaha, hakuna amani, hakuna mtu anaweza nani nenepa, hakuna mtu anaweza onyesha furaha. Lakini kama kile kitu umekufanya kwa furaha, unaona kama mama iko nacheka, unaona yeye na baba kabisa ni amani nyumbani, watoto nao wanaprofite kwa ile furaha ya mama na baba, majirani wanaprofite, bageni biko munyumba wanaprofite. Amena.
Amen.
Wewe siku moja ingie munyumba yenyewe mama na baba waliimana, kama utapata tamu mai ya kunywa, hautaona ni baba, hautaona ni mama mnyana kuchekea, batoto nao walifukuzwa nje.
Watakufukuza.
Lakini kama ile kitendo ilipita kwa amani na usalama, mambo yote nyumbani na kuwaka shwari. Jina la Bwana libarikiwe. Na mbele kufika kile kitendo, anza kwanza jitayarishe wewe mama. Mama yangu, unajua kama ulishindwa unazunguruka jasho isha kuyala we wote, uko nanuka kikwapo, uko nanuka jasho, utakia ingia mkitanda, unaweza kupatia papa apite. Huko vingine vitu vimoja vinatumaka tu basi bipite tu, lakini odere yenye iko nayo haitie moyo. Mama pia tuwe wasafi kwenye kitendo. Amena. Tujitayarishe. Mama koka, mawa, mai iko Rwanda inapatikana. Fasi yote mai inapatikana. Usafi shaka kuwa. Nawa. Kama ni kinywa inanukaka mwingine mama kinywa inanukaka ama papa kinywa inanukaka, nawa na broso. Nawa. Kinywa iko natakata bien. Unakuwa na mtu akupatia mke wako bizu. Ile nao ni lazima sana, inastimule mwili. Na mtu anajua sasa hapa nimeanza kwenda kwenye kitendo cha ndoa. Haleluya. Ndio maana mimi nakwambia mfahamu kwanza mume wako na mume akufahamu. Kuko wengine wakati mume akwambia kata kukinywa, mejuu na mfahamu kajeste katafanya tu. Unasema hapa leo mambo iko mayai.
Iko bien. Ndio.
Haleluya. Juu unamfahamu. Unajua kisi aliingia, ama kwa siku nyingine unaona naingia, unaona hapo anachoka sana, hapa iko saa hakuna kitu.
Hakutakuwa kitu.
Au baba sana ingia na kukutana wewe mama kabisa uko na imere mwae mistike. Unasema hapa hata nagonga kunani kuchuma hakuna mai itatoka.
Haku.
Haleluya.
Amen.
Lakini sana kuya na kuona kisu na mkaribisha, kisu na mservire, anasema hapa tukiendelea hakuna problem.
Amena. Ndio maana inafaa kujuana na kufahamiana. Na inawezekana unaweza kuwa umeolewa na bwana mwenye haukujua tabia zake, ama unaoa bibi mwenye haukujua tabia zake, unaenda kuingia ndani ya nyumba, jua kuonesha first day yake inageukia mifupa. Sherti umjue. Juu unamjua na unampenda, mchukulie. Unamjua na unampenda, ile upendo ifunike, lakini pamoja na yote unapiga magoti na kuombea. Hapa tuko tunafundisha wamama wenyewe wanasikiaka neno la Mungu. Msingi ya vyote ni kuita Mungu ndani ya nyumba yetu, ni kuita Mungu ndani ya watoto wetu, ni kuita Mungu ndani ya BJ yetu, ni kuita Mungu ndani ya kila kitu tunapofanya ndani ya nyumba. Unapotoka kwenu na kwenda, inakuwaka ale simple retour haikuwake mama.
Ndiyo.
Ujikaze, mvumiliane, mpendane, mjuane, ili kule mbele mfune matunda yenye mko mnafanya, yenye mko mnatoa.
Amen, amen.
Haleluya! Mufikishe watoto wenu kwenye na mwe mlifika siku moja, na mwe mfurahie unyumba wenu. Nawaza kama hii inaweza kuwa kidogo yetu leo, kujuana, kufahamiana na kuchukuliana. Unapochukulia mume wako, unapomjua mume wako, utajua gisi ya kutembea naye, utajua gisi ya kumservire kimwili, utajua gisi ya kumservire kwenye chakula, utajua gisi ya kumservire ndani ya nyumba, na bunyumba yenu inakuwa bunyumba ya furaha, inakuwa bunyumba ya amani. Mnajipa muda wa kuongea, mnajipa muda wa kujuana. Unaikana kwanza unamjua mume wako, unamjifunza, ijapokuwa umununi mugari hawezi kumjua 100 kwa 100, utajua kidogo yenye itatuma mnaendelea. Amena.
Amen.
Itatuma mnaendelea na itatuma munafika kwenye amungifika kama amungifahamiana, amungijuana na amungilichukuliana. Sherti tuchukuliane juu hakuna mwenyeko parfait au mwenyeko parfaite. Kila mtu iko na madefo yake na makalite yake. Sherti tu tujue gisi ya kubikombine na kuchukuliana, na Mungu atatubariki. Amena.
Amen, amen, amen.
Kidogo nilikuwa nayo ile. Mungu atubariki.
Tunashukuru sana mama Pastor kwa mafundisho ambayo anatufikishia kwa siku ya leo. Nilikuwa na swali nitapenda nimuulize. Mi naishi na bwana yangu, tulipendana siku bo, kila mtu anakuwa gisi anajikomportaka mfiansae, hakuna mwanaonyeshaka hali yake yote bien bien. Tunaoana, kesho kesho yake kunakuwa divorce, na mwa hii miaka tuko tunaishi yangu divorce ziko za mingi za mingi sana. Sasa swali yangu nitakuuliza hii, bale wanapana ma divorce banakuwa balijuanaka, banakuwa balifahamiana, ama binakuwa eju ifike mwatua yenye banaweza achana? Napenda nisaidie kidogo kwa ile question yangu.
Nashukuru sana Mama Sophie Lemera kwa ile ulizo, tena ulizo nzuri sana. Ni vitu vyenye tuko tunaishi, ni vitu vyenye tuko tunaona. Madivorce inakuwa mingi, gisi ndoa ziko zinafanyika na ndio gisi divorce ziko zinakuwa.
Ndio.
Jibu langu nitakujibu ni hili. Huko wengine ba mama naenda kumnyumba kujua ule bwana hakumfahamu, hajue karaktere zake, anaingia na sasa anaingia mwele bunyumba, sasa anaanza ona realite ya bunyumba aliingia ndani, hakukukua upendo, aliona tu kama naye anafurahia. Kuko kufurahia na kuko kupenda. Unaweza ona mtu anamfurahia yakosea, unaweza ona kitu nakifurahia hata kiko kyako au yakosea, lakini wakati unaenda kuingia mkitu kenye haukupenda hautaweza kuvumilia. Ndio ile divorce tunaona. Kingine cha pili kiajibu na kujibia. Huko mwingine anaingia mubunyumba iko na target fulani anafata mule mwa ule bwana ama mwa ule bibi. Huko wengine naona watoto wadogo wanaume biko naona na watu uko sawa vile mama wao au ba grand sere yabo mu miaka fulani menopause inaingia, hakuna kuzala tena. Ule kiana ameingia pale iko na target yenyewe anaenda ingia mwa ile nyumba amtoshe yule mama, na kisha profite wenyewe inaenda tafuta, naona anakuwa divorce. Divorce anapita anafanyiwa juu hakuna upendo.
Hakujali kumfahamu au kumjua. Yeye alikuwa na kenye anatafuta.
Ndio.
Anaingia pale, anajua target yangu ni kutaka ile gari ni iwe yangu. Tumeoana, watu wanasema kwa Rwanda wanasema vanga mutungo usesuye kabisa, maana hakuna kyake hakuna kyangu, vyote ni vyetu. Na senya wewe bwana huku si wewe ndio shefu, wewe ndio leta, na unajua kitu kilikuleta mwele bunyumba ni kutaka kunyanyasa, hakuna upendo. Kesho sasa alisha kukunyonya na nyonya yule mama na mnyonya yule mama, anaomba divorce. Divorce ingine inafanyika. Divorce ingine ya tatu tuko tunaona ndani ya mabunyumba yenye batu wanaishi ndani hawakujuana, hawakufahamiana, hawakujuana, anakuya tu anatumbukia. Kama unajua mtu, ushajua bwana yangu anakuwaka mtu wa hasira, bwana yangu apendake mzaa, hautafanya naye mzaa. Juu unajua bwana yangu apendake mzaa, ama bibi yangu apendake mzaa. Unajua kuko mizaa mingi yenye inafikishaka watu kuugomvi, lakini kama ushamjua bibi yangu apendeke mzaa, bwana yangu apendeke mzaa, acha na mtaendelea. Ukishamjua mume wako anapendaka hivi, wewe hautaki enda kubenye natakaka, mutabomola. Bibi yangu anapendaka hivi, bwana na wewe hautajivumilia. Juu mu nyumba ni vice versa. Isikuwa tu wewe bwana njoo anaheshimiaka, wewe bwana njoo anafanyiaka hivi, wewe bwana hakuna kile unafanyiaka bibi yako. Hapana, mtavunjana. Ni vice versa. Bwana mwanaume ni mtu mwenyewe ana assume responsabilité zote za nyumba. Kama bibi anaweza kusaidia, juu maisha ya leo ni kusaidiana. Mama anatumika, baba anatumika, mnaleta kwa nyumba ili msaidiane. Pale mmekuwa mwili umoja, mmekuwa kitu kimoja. Hii mkono ukiumia, hii moyo inasaidiaka hii ingine. Hii labda njoo imeumia na njoo yenyewe nakulaka, njoo nafaka kukuosha. Hii ya kushoto itajikaza ifanye mwenye mkono ya kuume inafanyaka. Juu ya nini? Juu ya upendo na mwili umoja. Mwili umekuwa umoja, kusaidiana. Lakini kuko ma responsabilité zenye mwanaume anapasha assume ni zake. Kama sasa wewe bwana uliingia mwele nyumba na hautaki kuvumilia mume wako, mke wako, hautaki kumchukulia, hautaki kutembea naye, kesho mutafika kubomola. Vile vyote kama haviko ndani ya mabunyumba, ndio naona kama mabunyumba nakufa. Na inawezekana unasema uliingia mabunyumba ulikuwa unamfahamia ngambo moya, mfiansae ni kweli. Ile ni kweli kabisa. Kuko wakati unaolewana bwana uyaka na kunywa pombe. Siku taingia mnyumba anakufungulia pombe. Kumbe unakunywaka, unaishiwa, unasikia furaha ulikuwa nayo inatoka, inaisha. Lakini kama ulipendaka ule bwana, utamchukulia basi pamoja na maombi. Ijapokuwa ile furaha ulikuwa kanao ya kwanza itaenda na inapunguka, lakini juu unampenda, utamvumilia, utamshauria, utamuombea. Amen. Ile ndio jibu ndaweza kupatia kwa zile question zako. Ma divorce ziko mingi na ziko na faso mingi ya yenye natumaka banafika ku divorce. Sijui kama unatosheka.